Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 23 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya utapeli kwa njia ya mtandao. Kukamatwa kwa watu hao ni matokeo ya operesheni maalum iliyofanywa na kanda hiyo kwa kushirikiana na timu maalum ya kuzuia na kupambana na uhalifu wa mtandaoni. Operesheni hiyo iliyofanyika kati ya Mei 18 hadi Juni 26 ilifanyika pia katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro ambapo watuhumiwa wengine walikamatwa huko. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, amesema waliokamatwa ni watuhumiwa waliokuwa wakijifanya wakuu wa shule, waganga wa kienyeji, ndugu wa waathirika, wahudumu wa kampuni ya simu na mawakala wa Freemason.
Za uhalifu kwa njia ya mtandao. Watu hawa wamekamatwa kwenye operesheni maalum ambayo imeanza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 mpaka tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022. Operesheni hii imefanyika kwa kushirikiana na timu maalum ya kuzuia na kupambana na uhalifu wa mtandaoni, ambapo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam na timu hii maalum, lakini pia kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro wameweza kuwakamata watu hawa 25 ambao kimsingi wamekuwa wakijihusisha na makosa kwa njia ya mtandao. Miongoni mwa watu waliokamatwa ni pamoja na Julius Simon Waibula, huyu ni maarufu kwa jina la Kibegi. Ni baadhi ya vifaa walivyokamatwa navyo watuhumiwa hawa ni kama kompyuta mpakato ya laptop 2, kompyuta ya mezani ya desktop, lakini simu za aina tofauti tofauti 28. Kabla ya taarifa hizi kutolewa, watu wengi sana, kesi nyingi sana zilikuwa zinaripotiwa kwenye vituo vya polisi na watu kuibiwa kwa njia hizi. Lakini sasa hivi bado zipo zinaripotiwa, lakini hatua za awali kiwango kilikuwa ni kikubwa kilichopitiliza, kuanzia watu walio maofisini, watu walio kwenye ofisi za serikali, watu walio kwenye makampuni binafsi, wakulima, wafugaji, wafanya biashara ndogo ndogo na wakubwa, walikuwa wanaibiwa kwa njia hizi za mtandao. Lakini yapo maendeleo makubwa kwa kutumia elimu ambayo imekuwa ikitolewa na taasisi mbalimbali, lakini pia taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kwa watu wanaokamatwa na namna wanavyofanya makosa yale. Kwa hiyo kinachojitokeza sasa hivi, hata ikitokea watu wanatuma ujumbe, watu huwa hawakubali. Wale wachache ambao kimsingi kwa namna moja au nyingine mazingira sijui namna gani yanafanya wanakubali, ndio wanajikuta wanapatwa na matatizo haya. Lakini kwa kifupi sana, hakuna kitu rahisi ambacho unaweza ukakipata kwa shortcut. Wengine wanapata matatizo kwa sababu ya kutaka profit. Narudia, timu hii maalumu ya kuzuia vitendo vya uhalifu kwa njia ya mtandao kwa kushirikiana na jeshi la polisi linaendelea kuwatahadharisha wananchi kuwa makini na kutoziamini ujumbe mbalimbali ambao una malengo wa kukutaka wewe utume pesa kwa mtu au taasisi ambao huijui. Wananchi tuchukue tahadhari. Moja ya njia ya kwanza ya kuzuia makosa haya ni kuchukua tahadhari ya ujumbe ambao unatumiwa, ambao unakuwa na malengo ya kuzuia, una malengo ya kukuibia wewe pesa yako kwenye simu yako.